Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Diamond Platnumz bwana yuko na Zuchu na nyuma pale yuko Romy Jons. Bwana Platnumz huyo hapo bwana yuko na Zuchu na pale nyuma yuko Romy Jons. Romy Jons bwana yuko pale nyuma ya gari hii hapa ya mtu mzima Simba Chibudi Chibudei. Bwana huu ni moto wa kuotea mbali. Rolls Royce hii hapa bwana Diamond ameamua achili kidogo ili watu wapate picha, wapate video clear na vitu vingine kama hivyo. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Masaki. Hapa Masaki Element. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz ameingia hapo, yuko na Zuchu. Zuchu yuko pembeni pale na Romy Jons. Diamond bwana amevaa kofia fulani hivi nyeupe na singlet fulani hivi ni mavazi ya kupati. Hawezi akavaa suti sehemu kama hii usiku kama huu jioni ya leo, hawezi kuvaa suti lazima avae mavazi fulani hivi kwa ajili ya pare, na kama unavyomuona pale ndani bwana Diamond, kama unavyoelewa ameamua afanye mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba taa zimewashwa bwana mule ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaonekana. Wadau, mashabiki waliojitokeza hapa leo katika uzinduzi wa EP yake ya pili, sorry, EP yake ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la kuna usumbufu kidogo, magari yanapiga honi, maana hapa imesababisha umati wa watu umejaa. Umati wa watu bwana umejaa hapo barabarani, kwa hiyo inasababisha kidogo usumbufu na magari yanapiga honi, lakini all in all ni kwamba Diamond bwana amechill pale katikati, anaangalia mustakabali wa kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea. So kwa sasa hivi bwana ni kwamba hakuna uwezekano wa kupita hapa kama mnavyoona Cadillac Escalade iko pale na nyuma kuna Rolls Royce ya Diamond Platnumz, na Diamond pale anaangalia, anafanya mchakato uwezekano wa kushuka ili aweze kuingia ukumbini hapa Element Masaki. Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea.
Lakini pia Diamond Platnumz kwenye gari yake mle ndani hayuko peke yake. Yuko nyuma kule kuna Romy Jons, yuko ndani ya gari anaendeshwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kama mnavyoona kwamba watu ni wengi sana, mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wanamshangaa pale kwa sababu watu wengi nadhani mwaka huu toka umeanza hawajamuona Diamond Platnumz, lakini leo wamepata fursa kuweza kumuona live kabisa. Kama mnavyoona wanasukumana sukumana hapo. Hivi ndivyo ilivyo hapa kwenye maeneo ya kupali hapa maeneo ya Element. Shamla shamla ni nyingi sana. Kila shabiki anatamani kupiga naye hata picha, ingawa Diamond bado hajashuka kwenye gari.
Naam, ndo kama hivyo unavyoona bwana ndugu mtazamaji, mambo ni moto kweli kweli. Diamond bwana amevaa kofia imeandikwa FOA. Kofia imeandikwa FOA ile kwa ajili ya kurepresent
Ndio.
hii EP yake ambayo inafahamika kwa jina hilo hilo la FOA, yani first of all, kabla ya yote kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bwana.
Nadhani kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anatufuatilia, kwa sisi maripota ambao tuko maeneo haya, ili kuhakikisha kwamba mtazamaji anapata kile kitu ambacho roho inapenda. Kwa juu kidogo hilo bango limeandikwa pale, kuna maandishi kidogo yameandikwa, lakini hebu nisaidie kusoma yale maandishi bwana.
Hapa kuna moja kati ya mashabiki ambao amejitokeza na amekuwa akitafuta nafasi ya kuonekana na Diamond Platnumz. Shabiki huyu bwana ameandika bango hili, ubao huu ameuandika kwamba WCB for life, hashtag Mtanzania na vitu vingine kama hivyo. So hapa bwana kuna usumbufu kidogo umejitokeza, tunawaona wadau wa WCB hapa wakina Helene wakiwa wanafanya mchakato wa kuhakikisha kwamba Cadillac Escalade. So Cadillac Escalade hii bwana ni gari moja kubwa sana, inasababisha kidogo foleni. Ni mpira fulani hivi SUV moja kubwa kali. So inapata nafasi ya kwenda kupaki pale pembeni ili na yenyewe pia hii Rolls Royce nayo pia ipate nafasi ya kwenda kupaki, kwa sababu kwa sasa hivi ni kwamba honi ni kama zote hapa barabarani, uwezekano ume
Tunampenda jembe letu, yaani jamaa jembe huyu.
Nakufa naye.
Sawa sawa.
Nampenda kishenzi.
Sawa sawa. Ya, hao ni baadhi ya walinzi hapa wa Masai bwana, hao wamefurahishwa kweli kweli kwa uwepo wa Diamond Platnumz siku hii ya leo hapa Element. Ni moja kati ya matukio ambayo yamekusanya watu wengi sana.
Na kama unavyofahamu matukio ya mwanamuziki Diamond Platnumz huwa yanakuwa sio madogo, huwa yanateka hisia za mashabiki mbalimbali na hususan sio Bongo tu peke yake, mpaka mikoani huko. Diamond ni mwanamuziki mkubwa ambaye sasa hivi anafanya vizuri na anaipeperusha bendera ya kimataifa. Kama unavyofahamu Diamond amefanya kwenye hii EP yake, tumeona amefanya kolabo na wasanii wengine kutoka nje na wengine wasanii ambao wako chini ya lebo yake akiwepo Mbosso na akiwepo pia Zuchu, lakini wamefanya vizuri pia. Na shughuli za mwanamuziki Diamond Platnumz huwa zinakuwa sio ndogo, huwa zinateka mashabiki mbalimbali hususani wa mkoa wa Dar es Salaam. Wengine wanatoka Bagamoyo, wengine wanatoka Mbagala ndani ndani, wengine wanatoka Mbezi, yani sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Kigamboni wanavuka bahari ili kuhakikisha tu wanasogea karibu pale alipo mwanamuziki Diamond Platnumz. Na leo kama unavyoona Wamasai wametawala maeneo haya, nao wanajaribu kushangaa shangaa kwamba huyu Diamond ni mwanamuziki wa aina gani, lakini Diamond amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wengi sana hapa Tanzania, hususan sio Tanzania tu peke yake, hata mataifa ya nje. Diamond ndio anafahamika zaidi kwamba kwa sababu anaipeperusha bendera ya kimataifa na anafanya muziki mzuri sana. Hata watoto wadogo wanajaribu, hata watoto wadogo wanampenda sana Diamond. Hata underground, hata wasanii wadogo wadogo ambao wana.
Naam. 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 Kama unavyoona bwana hapo Diamond ndo anaingia taratibu kabisa na ulinzi mzito anaingia bwana kuelekea ukumbini. Bwana amepata nafasi ya kuweza kushuka. Amepata nafasi ya kushuka kutoka kwenye Rolls Royce yake. Kama unavyoona bwana amevaa singlet fulani hivi, bonge moja la Big Mac, amevaa Big Mac akiwa anaingia ukumbini siku hii ya leo, mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Day kama mlivyoona. So hivyo ndivyo halisi jinsi ilivyo, na sasa hivi kama mnavyoona kama unavyoona Rolls Royce bwana inatafuta chance, inatafuta nafasi. So msafara wa Diamond bwana jinsi ulivyo ulikuwa kwamba Cadillac Escalade moja ilitangulia mbele, alafu kulikuwa kuna Rolls Royce nyuma, and then nyuma kabisa kulikuwa kuna Cadillac Escalade ya pili. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyokuwa siku hii ya leo. So gari zilikuwa zote tatu leo zilipata nafasi ya kutoka nje.
Lakini pia mashabiki ambao wanawaona hapa ni mashabiki ambao wameweza kufika majira ya saa 12 jioni kuhakikisha wakimsubiri mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuingia hapa majira ya saa 9 za usiku.
Kae mbele kaka, kae mbele tu.
Ya saa 9 za usiku wakimsubiri kwa hamu mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama mnavyoona vurugu ni nyingi. Vurugu ni nyingi pia. Mashabiki pia unajua hii gari ya mwanamuziki Diamond Platnumz inaonekana kama kuzua gumzo hivi, kuna na kuzuia pia hata magari mengine ambayo yanataka kupita lakini yanashindwa kupita kwa sababu gari ya mwanamuziki Diamond Platnumz imezua taharuki hapa. Kama mnavyoona madereva wa hizi gari ndogo ndogo nao wanapiga kelele kwamba hiyo gari, yani wanahisi kwamba wanaweza wakaikwaruza kwa sababu gari kama hii ukikwaruza maana yake kwa maeneo ya hapa Bongo hauwezi ukapata hata spare yake.
Naam, hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na pia vile vile kitu kingine ambacho labda huja notice ni kwamba mara tu baada ya Diamond kushuka kwenye Cadillac, kwenye Rolls Royce ambayo alikuwa akiendesha, ni kwamba imeonekana aliposhuka tu Diamond ni kwamba ghafla tu alikuja dereva mwingine kwa ajili ya kwenda kupaki gari hiyo ya Rolls Royce, kwa sababu wakati inakuja ye mwenyewe Diamond ndiye aliyekuwa anaiendesha. So kwa sasa hivi bwana, gari hii ameshashuka Diamond, ameingia ukumbini. So dereva mwingine amekuja ame take over kwa ajili ya kuipeleka parking. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na kama nilivyokuelezea ni kwamba gari bwana zote tatu leo zilitoka. Ilitoka Cadillac Escalade ya kwanza ambayo sasa hivi imeshaenda kupakiwa.
And then ipo Rolls Royce ambayo alikuwa akiendesha yeye mwenyewe Diamond, and then kuna Cadillac Escalade nyingine nyuma, na nyuma kule tena kuna ile ni V8 kama sikosei, ile ni V8 ya Diamond Platnumz. So kulikuwa kuna takriban gari nne hapa kwa ajili ya msafara wa kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anafika hapa na anafika kibabe. Kama unavyoona bwana, hapa tunafanya ni mchakato wa kuhakikisha kwamba gari hizi zinapata sehemu ya parking. Yani hapa wanahakikisha kwamba gari inapata parking ili iwezekane kupatikana nafasi ya kupaki gari hii. Hii bwana ni Rolls Royce bwana. Hii ni Rolls Royce, aina yake inaitwa Rolls Royce Cullinan. Hii ni SUV pekee ya kutoka katika kiwanda cha Rolls Royce. Hiyo hapo ya nyuma, hiyo ni Cadillac Escalade. Hizi gari bwana, historia yake kama ulikuwa hujui, hizi Cadillac Escalade ni gari ambazo zinatumika mpaka na maraisi wa huko Marekani. Ni SUV fulani hivi za kibabe kweli kweli. Mpira huo hapo bwana unaondoka kwa spidi ya hali ya juu. Wanaenda kupaki huko mbele kwa mbele. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Hicho ndo kitu ambacho kime pop this time around. Na sisi pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba haumisi chochote ambacho kina happen pande hizi hapa za Element hapa Masaki jijini Dar es Salaam, kutoka hapa Element Live kabisa siku hii ya leo tunahakikisha tu kwamba kila kinachotokea hapa unaweza kukiona. Hiyo ndo kazi yetu na tunafanya kazi as usual. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare na kuweka maoni yako of course. Hali ni tete. Hali.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi na tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.